Uweze kuenda zako kazini. Sawa kabisa. Sheikh Abubakar.
Naam.
Omari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wacha nichangamshe.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl, amma ba'd. Bumpatie tusalimiane na kaka. Kaka, habari gani bwana?
Salama kabisa, sijui hapo.
Mimi si jambo ndugu yangu, niko mzima tu.
Mimi nashukuru.
Sawa sawa. Mimi kwa jina naitwa Abu.
Nami
Wewe kwa jina unaitwa nani?
naitwa David, vile huyo hapo Yeah,
David. David, eh?
David.
Oh, David.
Yeah.
David, karibu sana katika mkutano.
Asante.
Na feel free. Wewe ni Mkristo, si ndio? Mimi Muislamu ndugu yangu. Sasa je, kabla hujaondoka ungeweza kuuliza swali kaka? Kabla hujaondoka swali yoyote ungeweza kuuliza?
Kuuliza swali, mimi nafikiri chenye huwa na wasiwasi nacho
Kile ambacho kinakuwa na wasiwasi nacho kimwage mezani tuzungumze nacho.
ni kuwa huwa nataka kujua ukweli kuhusu,
Kama kipi sasa?
yaani kuhusu dini ya kweli ni gani? Maanake ukija huku kwa Kristo
Dini ya kweli. Wakristo wanakuvuta huku, Waislamu nao hivyo hivyo.
kila mtu zake na huyu naye anakuvuta na pande zake, na ukiwasikiliza kweli wote wanakataa na uongo, ambapo hiyo niko na uhakika Mwenyezi Mungu hataki maovu.
Ni kweli. Sasa mimi nataka nikufundishe jambo mawili ama matatu. Kwanza, hebu wewe unaamini Qur'ani ama Biblia kwanza?
Yes. Kwa kuzaliwa nimezaliwa nikakuwa nikijua
Unafuata Biblia sana, ingawa Qur'ani bado hujaijua.
kweli.
Ushawahi kuiona Qur'ani?
Sasa kuona na marafiki zangu ambao
Wanakuonyesha onyesha kidogo. Sasa mimi nitakuonyesha na utaona. Sawa?
Sawa.
Kwanza kabisa, hebu nifungulie kitabu cha Waefeso 4:5. Waefeso 4:5, twende haraka haraka kijana. Wacha tumfundishe fundishe huyu kaka.
Waefeso 4:5 nasema Bwana mmoja, imani moja.
Inasema nini? Hebu mpatie kidogo. Bwana ni ngapi katika Biblia? Tunaambiwa Bwana ni ngapi?
Moja.
Na huyo Bwana ana imani ngapi?
Moja.
Kwa hiyo katika dunia Mungu anatambua imani yake ni ngapi?
Moja.
Lakini ziko nyingi kweli, eh?
Kweli.
Maanake kuna Waislamu imani yao, Wakristo imani yao, Wabaniani imani yao, Shinto imani yao, weni nyingi sana, si ni kweli?
Kweli.
Lakini yeye Mungu anajua moja tu kwake. Kwanza wacha nikuonyeshe sisi kwanza Waislamu, kwa nini tunapenda kuja barabarani? Kinachotutoa msikitini kitatuleta barabarani nini? Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 19.
3:19. Kitabu ni cha Qur'an.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Soma baba.
Inasema bila shaka dini ya haki, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Na ndiyo. Mbele ni gani? Ampatie kwanza. Naanzia hapo. Katika kitabu cha Qur'an tunaelezwa ya kwamba bila wasiwasi wowote dini ya haki mbele yake Mungu ni gani?
Uislamu.
Ni Uislamu. Tumeelewana vizuri?
Kweli.
Safi kabisa. Sasa ili tupate kujua ukweli kabisa ni kwamba Mungu aliwaleta manabii katika dunia.
Si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Lengo la kuwaleta manabii ni kutoa hizi mufaruku mufaruku ambazo watu wako nazo. Yule anafuata hiki, yule anafuata hiki, yule anafuata hivi, yule anafuata hivi. Mungu alikuwa anataka anatuletea manabii ili sasa sisi wenyewe ambao tumegawanyika na wagawanyikana tuwe turudi katika mstari wake Mungu. Umenielewa kaka?
Kuelewa.
Sasa ndio maana Mungu akatuambia tutoke misikitini tuje barabarani tuzungumze mimi na wewe. 3:64 kitabu cha Qur'ani. Fanya haraka mwalimu. 3:64 Qur'ani inasemaje?
3:64, kitabu ni cha Al-Karim.
Na
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inasema, enyi watu mliopewa kitabu,
ehe, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, endelea.
kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Safi. Mayahudi na Manasara. Ukisikia Manasara maana yake Wakristo. Mungu anasemaje sisi na Wakristo tufanyeje? Endelea.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Mungu anasema njoni, yani kaeni pamoja nyinyi Wakristo na Waislamu. Endelea.
ya kwamba
Ya kwamba tukae pamoja tufanyeje?
tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
Tuzungumze ya kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kitu cha kutuleta pamoja, kwanza tuzungumze ya kwamba Mungu wetu ni mmoja. Endelea.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
Jambo la pili, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Kumshirikisha Mungu, ukisikia maana yake ni kumwacha Mungu tuanze kuabudu viungu vingine. Kwa mfano, kuna watu, hebu mpatie kidogo. Kuna watu wanasema Yesu ni Mungu, si ni kweli?
Kweli kabisa.
Hili ndio Mungu anakataa mambo haya. Mungu anasema kaeni pamoja Waislamu na Wakristo tuzungumze, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, kwa sababu huyu Yesu mwenyewe, huyu Yesu mwenyewe alikuwa nani? Na wacha nikuonyeshe kidogo, 17:3 Yohana. Fanya kazi kijana,
17:3 Yohana anasema, na uzima wa milele ndio huu,
twende baba. Mfungulie, mfungulie huyu kaka, nataka aone maandiko. Usianze kusoma kwa kichwa, Roho Mtakatifu najua yuko juu yako. Kwa hiyo wewe muonyeshe kabisa kilichoandikwa hapo.
na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Naam, wakujua wewe ndiyo. Haya, mpatie kidogo kaka David. David, tunaambiwa ya kwamba Yesu alikuwa anasema ili watu wapate uzima wa milele kwanza wamjue Mungu wa pekee.
Yes.
Sawa?
Kweli.
Ukisikia Mungu wa pekee maana yake ni ngapi ndugu yangu?
Moja.
Ni mmoja. Na Yesu Kristo uliyemtuma, maana yake Yesu katumwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Umenielewa sasa?
Kuna kuelewa.
Sasa kwa hiyo yeye akitumwa na Mungu anakuwa mtume wa nani?
Wa Mungu.
Ndio maana unasikia Waislamu wanasema Yesu ni mtume wa Mungu, Qur'ani sura 3 aya yake 49. Fanya haraka kijana, nataka nimfundishe huyo kaka, akitoka hapo kuna jambo amechukua katika akili yake. Soma Qur'ani inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na
3:49 nasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
mpatie. Mungu anasema na tutamfanya huyu Nabii Isa, yani Yesu mwana wa Mariamu, kuwa ni mtume wa nani?
Wa Israeli.
Mtume wa nani kwanza?
Oh, wa Mwenyezi Mungu.
Tena ametumwa kwa Je, Mungu alimtuma Yesu kwa wana wa Israeli kweli ama ni vipi?
Wana wa Israeli.
Nifungulie Matendo ya Mitume katika Biblia. Mimi nakupigia kote. Ukitoka hapo unaangalia huku, unaangalia kama ziko pe ama ni tofauti. 2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume. Fanya haraka kijana.
2:22 kitabu ni cha Matendo ya Mitume, inasema, enyi waume wa Israeli,
Na ndiyo enyi wanaangalia hapo, wanaambiwa Waisraeli, enyi waume wa Israeli. Endelea.
sikilizeni maneno haya.
Sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu
Yesu wa Nazareti, mtu
aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
Mungu, yaani Mungu alimdhihirisha Yesu kwa wana wa Israeli. Maneno haya tumeyapata katika kitabu cha Qur'ani, mpatie. Umesikia kaka? Tunapata Yesu amedhihirishwa na Mungu kwa wana wa Israeli kuwa ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Hayo maneno yako kwa Qur'ani na Biblia. Umenielewa?
Kuelewa.
Tatizo ni kwamba watu wanamwabudu Yesu, wanamwacha aliyemtuma Yesu. Umenifahamu vizuri?
Kuelewa.
Tatizo la pili ya kwamba wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu.
Kweli.
Tatizo hili nataka tulimalize leo. Kwa mfano, mpatie fungua ukurasa 1282.
Ukurasa 282. Soma maana Kristo kwanza kabla sijamueleza jambo. Fanya haraka kijana. Inasemaje?
200
282, maelezo hapo chini, maana ya Kristo.
282. Maelezo inasema neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Inasema nini? Neno hili Masihi ndiyo, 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 sawa, ndiyo, ndiyo, au nabii.
Kwa Kiyunani
Endelea. Kwa Kiyunani hili neno, endelea, mpatie.
ni Kristo.
Kwa hiyo Kristo maana yake ni nabii wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Wayunani wanamuita Kristo. Sasa sisi tumelichukua jina la unabii wa Yesu tukalifanya dini, ndio tatizo linakujia hapo. Umenifahamu sasa?
Fahamu.
Sijui kama unanielewa. Mfano, wewe unaitwa Davis, ndio?
Ndio.
Jina yako inaweza kubadilika ikawa dini ya mtu?
Asidhani.
Haiwezekani, si ndio?
Haiwezi.
Tunapata Yesu anaitwa Kristo. Ukisoma katika Mathayo 1:16, Yesu anaitwa Kristo. Umenielewa vizuri? Sasa Kristo, Paulo alipokuja akasema sasa nyinyi mtakuwa wafuasi wa Yesu Kristo.
Elewa.
Kwa hiyo nyinyi mtakuwa wa Kristo, maana yake mnakuwa mnamfuata Yesu. Ila sasa katika maandiko kusema dini ya Ukristo hakuna. Umeelewa vizuri? Imechukuliwa jina ya Yesu ikabadilishwa dini. Lakini sasa ukiuliza dini iwapi imeandikwa katika maandiko, hakuna. Umenifahamu? Ila ukifuata mafundisho ya Yesu, ndipo pale Yesu pale akawa anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu hawezi fika kwa Baba mpaka apitie kwangu. Ukisoma Mathayo 11:29, Yesu anasema jitie nira yangu mujifundishe kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ina maana watu wajifundishe kwa Yesu, mafundisho yake Yesu ndio watapata uzima nini?
Milele.
Wa milele. Umenielewa kaka?
Kuelewa.
Sasa tofauti ambayo umeiona, nimekuonyesha tofauti ya Uislamu. Uislamu ni dini Mungu ametueleza dini yenu Waislamu. Ukristo imechukuliwa jina ya Yesu ikabandikiziwa kuwa ni dini. Umenielewa vizuri?
Kuelewa.
Tatizo sasa, hata kama imebandikiziwa kuwa ni dini, tatizo mafundisho ya Ukristo yanafanana na Yesu Kristo ama tofauti? Ili tujue ya kwamba pale nyuma tulipoanza ni kwamba Mungu anasema yeye ni mmoja, imani yake moja. Kama imani ya Mungu moja, mafundisho ya Kristo, mafundisho ya Yesu Kristo na mafundisho ya Ukristo dini, mafundisho ya Uislamu dini yanafanana. Ndio tutapata yale maneno ya kwanza ndio kuelezea kwamba Mungu anasema imani yake moja. Mungu anasemaje katika Qur'an 42:13 Qur'an? Soma mwalimu, inasemaje?
42:13.
Mimi nakuchanganyia ili upate kuelewa haya mambo yanakwenda vipi vipi. Soma baba, inasemaje?
42:13. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kisha uniandalie Biblia. Akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Twende haraka baba.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Ehe. Mungu anasema amepeana sheria ya dini ile ile. Endelea.
aliyomuhusia Nuhu.
Hiyo dini ambayo kwa, hebu mpatie, ukisikia ile ile huwa ni ngapi kaka?
Moja.
Moja. Ndio ile ile, si ndio?
Ndio.
Haya, mpatie ile ile ikapewa nani? Endelea.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Ikapewa nani wa kwanza?
aliyomuhusia Nuhu
Wa kwanza kapewa Nuhu. Nyinyi wa Kristo mnamuita Noa, yule aliyetengeneza safina. Huyo Nuhu. Endelea.
na tuliokufunulia wewe
Na tuliokufunulia wewe Muhammadi, mpatie. Muhammad kapewa dini gani kaka?
Uislamu.
Uislamu. Mungu anasema dini aliyopewa Muhammadi ndiyo kapewa huyo Nuhu ama Noa. Umenielewa?
Kuelewa.
Haya, mpatie teremke na aya.
na tuliowahusia Ibrahimu na Musa
Twende taratibu. Na tulio rudia.
na tuliowahusia Ibrahimu.
Na tuliowahusia Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu pia vile vile kapewa dini ya Muhammadi. Unanielewa? 3:67 kitabu cha Qur'ani kama sijakosea.
3:67 kitabu cha Qur'an.
Inasemaje baba?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alafu pale tunarudi pale pale.
Inasema
Kwanza Ibrahimu, tunamtazama Ibrahimu. Soma. Ndiyo.
Inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Angalia kakangu, Ibrahimu Qur'ani inasema hakuwa Myahudi wala Mkristo dini yake. Endelea.
Inaendelea kusema bali
Safi. Bali Ibrahimu
inasema wala hakuwa, inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu mtii,
maliza.
wala hakuwa katika washirikina.
Wala Ibrahimu hakuwa washirikina, hakuwa Myahudi wala Mkristo, alikuwa katika waongofu. Ukisoma katika mantiki ya Kiarabu inasema makana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya walakin kana Ibrahima hanifan muslima. Muslima maana yake mnyenyekevu. Ibrahimu alikuwa Muislamu tena kamili. Unaona bwana? Sasa rudi pale katika Qur'ani, Mungu anawaambia hao manabii. Kwanza ameanza Nuhu, akaenda kwa Muhammadi, akaja Ibrahimu. Twende baba.
Na tuliomuhusia Musa
Musa vile vile kapewa dini ya Muhammadi. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 11 11 ngapi?
29
11 26 29 26.
29
Hebu tumwangalie Musa kwanza. Fungua Musa.
11:25 Matendo
25. Mimi najua 26, kumbe nimeenda sana. Rudi hapo juu kidogo, 25.
11:25 Inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Inasema nini? Musa. Mimi nataka Musa. Huyo ni Paulo.
Musa
Musa.
ni 5,
Imenisahau. Sio kwa Qur'an, nataka kwa Biblia.
sio 5:21,
Hebu soma hiyo. Matendo ya Mitume iko katika Matendo ya Mitume. Musa anao watu wake kule 5:21, ndio hiyo 5:21. Unajua kompyuta era kidogo, virus inaingia ingia, unajua ndio hivyo hivyo. Soma mwalimu, Matendo ya Mitume 5:21 haraka haraka.
sio 5:21,
6:21.
5
Hebu piga 10:84. Musa.
10:84, 10:84 kitabu ni cha Qur'an
Naam, twende kwa Musa bana.
kwa Musa. Haya, 10:84
Al-Karim.
Al-Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Ndio. Na Musa akasema, enyi watu wangu, mtegemeeni yeye. Hebu mpatie. Umesikia habari za Musa? Anazungumza na watu wake, anawaambia ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi lazima muwe Waislamu wa kweli kabisa. Tumeelewana?
Kweli.
Huyo ni Musa. Katika Biblia Matendo ya Mitume imenisahau hiyo andiko, lakini itakuja katika akili. 13:21, 15, 15:21. Mimi nimesema 5. 5 kumbe ni 15. Haya, soma Matendo ya Mitume 15:21. Hiyo ndio nilikuwa naitafuta. Tumwangalie Musa. Tumempata kwa Qur'ani na watu wake Waislamu, twende kwa Biblia. Fanya haraka kijana.
15
21 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 15:21 anasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Ndio hiyo. Musa anao mambo yake, ndiyo kila mji husomwa. Empatie kidogo. Umesikia habari hizo?
Umesikia?
Na mwalimu Saili amekufungulia sinagogi maana yake nini?
Kiti.
Msikiti. Kumbe Musa na watu wake wanakwenda wapi katika ibada yao?
Tena.
Msikitini. Umenielewa? Na pale Mungu anawaambia ya kwamba Musa, Ibrahimu, Nuhu, Muhammad, anawaambia dini yenu lazima mshikane kwa ile dini moja ile ile tu. Twende mwalimu na aya katika kitabu cha Qur'ani 42:13. Twende baada ya Musa nani? Fanya haraka kijana, muda nao ndio huo huo.
Kiongozi utamsamehe, labda ni kesho tutamalizia.
Kesho. Sasa mimi kitu nilikuwa nakwambia sawa, kesho tunamaliza. Nitakufundisha pia kesho ni siku. Sawa ndugu yangu?
Sawani ya
Lakini sisi katika imani ya kwamba Mungu alieleza kabisa mina manabii wote walikuja na Uislamu na walifundisha Uislamu. Hakuna nabii aliyekuja duniani akafundisha tofauti na Uislamu, hakuna.
Na kama kuna Mkristo labda ana swali zaidi ya hapo, mimi nitakufundisha. Njoo katika meza uulize swali lolote, nitakueleza hapa kwa nini Mungu anasema hivi na kwa nini ikawa hivi. Kwa hiyo ndugu yangu, feel free kuja kuuliza maswali, usiwe na tabu. Hatumlazimishi mtu kuwa Muislamu, ila tunataka wewe ujue ukweli uko wapi.
Hiyo ndo muhimu.
Unanifahamu eh?
Kweli.
Kwa sababu mimi na wewe iko siku tutarudi kwa Mungu, na tukifika kwa Mungu maswali yataibuka. Mungu atakuuliza, ndiyo nimekuleta duniani nikakupatia nini? Akili. Je, akili yako umeitumia? Ndiyo. Ulikuwa unafuata mwelekeo wa imani gani? Unaona eh?
Kweli.
Hapo ndio tutakwama. Kwa hiyo kabla hujakwama, uliza maswali yako yote, ujue ukweli uko wapi, uanze kufuata. Sawa kakangu?
Kweli kabisa.
Lakini hatuwezi kukulazimisha wewe kuwa Muislamu, ila wewe feel free kuingia katika Uislamu, manake ndiyo dini ya manabii, dini ya Yesu. Sawa?
Sawa sawa.
Haya, karibu sana. Haya, nani mwenye swali? Hebu Waislamu mkono juu kwa ishara. Waislamu sawa kabisa. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana.
Mzee wetu amekuja leo.
Sawa sawa kabisa. Haya, mpatie kipaza sauti. Kaka, habari gani bwana?
Salama, sija
Habari ya kutoka juzi. Jana sikukuona ndugu yangu.
nzuri, nashukuru. Ilikuwa na shughuli kidogo.
Sawa sawa, ndio hivyo, mwanadamu lazima tupate shughuli za kukimbia hapa na pale ili tupate kuishi. Haya. Naam, tulikomea wapi ama leo kuna swali lipi ndugu yangu?
Wacha niulize swali lingine.
Ndio, uliza.
Pale tulikomea ilikuwa ni kuhusu mambo ya Isa na Yesu.
Ndio.
Ndio ilikuwa swali langu la kwanza, japokuwa hatukulimaliza.
Okay.
Lakini
Ndio.
kulingana na mjadala vile ulikuwa unaendelea, niko na swali lingine pia.
Ndio. Uliza ndugu yangu.
Katika mafundisho hapa,
Ndio.
nafikiri yule mwalimu ambaye alikuwepo pale kwa kwanza
Wa leo.
kwa leo, alafu hata nimesikia katika mafundisho huko nyuma pia
Ndio.
kwamba Qur'an iliteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa kisha Torati
Ndio.
iliteremshwa kwa Musa,
Ndio.
Injili
Ndio.
ikateremshwa kwa Nabii Isa.
Ndio.
Bila shaka Qur'an iliteremshwa kwa Nabii Muhammad.
Ndio.
Swali langu liko hapa kwa kuteremshwa.
Ndio.
Mnaposema kwamba Qur'an iliteremshwa, maana halisi ni ipi? Ilikuja kutoka juu mbinguni kama tayari imechapishwa na Mwenyezi Mungu, ama ili neno kuteremshwa ilikuja ikiwa vipi vipi? Yani hiyo kidogo ndio inanichanganya.
Oh. Sasa iko hivi ndugu yangu. Qur'ani haikuja nzima nzima hivyo ilivyo.
Naam,
Qur'ani iliteremshwa kidogo kidogo kulingamana na matukio.
sawa kabisa,
Tumeelewana vizuri? Namna ilivyokuwa ikishuka, ilikuwa inashuka kwa matukio ambayo yanaendelea namna mtume alivyokuja. Alipopewa utume tu tayari aya hizo zikawa zinateremka. Leo wanaletewa hii, wanaambiwa hii inasema hivi hivi hivi. Siku ya pili hivyo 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 mpaka mwisho ikakamilika kuteremka. Kwa sababu lau ingeteremsha yote bo, ingewasumbua wale ambao wenye kushika Qur'ani. Umeelewa vizuri?
hapo nimekupata.
Ingewasumbua. Wange sasa tuanzeaje anzeje hizi aya zikae kwa kichwa. Lakini Mungu alijua, kwa sababu Qur'ani ilikuwa kule kwa Mwenyezi Mungu. Mpatie huyo nikuonyeshe. Qur'ani ilikuwa kule kwa Mwenyezi Mungu. Mungu alikuwa tayari ameiandaa na waandishi wake amewataja kabisa kule kule mbinguni. Mungu anasemaje? Qur'ani sura ya 80 aya yake ya 11.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema sivyo, hakika hii Qur'ani
Ndio. Hakika Qur'ani hii kwanza ni nasaha, pili ni mawaidha.
ni nasaha mawaidha
Endelea.
Basi kila apendaye atawaidhika,
Kila anayependa Qur'ani atawaidhika, yani itamsaidia, itamwelekeza. Endelea.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asiyeitaka Qur'ani muache hivyo hivyo. Endelea.
Mawaidha haya
Mawaidha haya ama Qur'ani hii sasa
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
inatoka katika kurasa zilizoheshimiwa. Sisi tunasema lauhin mahfudh, ubao ambao ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule katika ubao wa Mungu kuna Taurati kule, kuna Zaburi kule, kuna Injili kule na Qur'ani kwa kule kule. Sasa tunaelezwa na Mwenyezi Mungu. Endelea mwalimu.
zilizotukuzwa,
Zilizotukuzwa, endelea.
zilizotakaswa,
Zilizotakaswa, endelea.
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Waandishi wa nani? Mpatie kule kwa Mungu. Kwanza tunaambiwa wale waandishi walioandika Qur'ani ni kina nani?
Wale wa Mwenyezi Mungu
Malaika wa Mwenyezi Mungu. Sawa.
ndio
Malaika wanaweza kwenda tofauti na Mungu?
hawezi
Hawawezi. Watakuwa wanafanya kile Mungu anawaambia, si ni kweli?
kabisa.
Sasa baada ya Mungu kuiandika hiyo Qur'ani ili apate kuileta sasa, alikuwa anaileta kulingamana na tukio. Kwa mfano, sawa, sura ya 3 aya yake ya 59, 3:59, na nitakwambia sababu nuzuli kuteremka hiyo aya imeteremka kwa sababu ya nini? Yaani kila tukio ilikuwa inateremka inateremka, aya inateremka. Soma mwalimu,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
59 inasemaje?
Inasema bila shaka, bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu
Ndiyo, bila shaka, ndiyo hali ya Isa, hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
ni kama hali ya Adam.
Mfano wake ni hali ya Adam. Endelea.
Alimuumba kwa udongo,
Mungu alimuumba baba yetu Adam kwa udongo,
kisha akamwambia
kisha Mwenyezi Mungu akasema
kuwa, basi akawa.
Mungu akasema akamwambia Adam kuwa Adam, Adam akawa. Maanake ile kuwa Adam ni roho alikuwa anamweka katika mwili wake. Adam akawa mtu, akaanza kutembea na ilikuwa ni udongo. Tukio lingine ambalo kwamba limetokea, kwanza hili tukio lilitokea vipi? Mabishop 70, 70 bishops walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walitoka huko, walitokea Najran. Kuna sehemu walikuwa wanaita Najran, sasa hii imebadilishwa kidogo. Unajua nchi zilibadilishwa badilishwa majina. Najran walitokea, walikwenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia habari kuna bwana anajiita mtume anaitwa Muhammadi, wakasema lazima tumfate huyo. Sisi tunaamini ya kwamba mtume aliyekuja duniani kimaajabu maajabu ni Yesu Kristo. Huyo atakuja kujiita mtume vipi? Lazima awe ana ushahidi. Umeelewa vizuri? Hawa viongozi wa makanisa 70 bishops walitoka wakafika Madina. Kufika Madina sasa walikwenda wakatoa habari ya kwamba tunataka kumwona Muhammadi. Wakaambiwa sawa. Mtume akafikishiwa ujumbe, akawaambia hao wageni waandalieni mahali ya kupumzika kwanza, kwa sababu wamechoka. Kesho ndio tunakutana vizuri vizuri tuzungumze. Sasa siku ya pili sasa, wakati wamekwenda kukutana, wanaona zile dalili, huyu bwana si mtu wa mchezo. Kwanza walikuwa wanasema mimi nitamuuliza hivi. Siku ya pili walipomwona tu wakaanza kuambiana, huyu anayekuja huyu sio yule wa kawaida tulikuwa tunafikiria, lakini tuacheni hivyo hivyo, tutamuuliza. Sasa alipofika sasa, akachaguliwa mmoja katika wao, akamuuliza, wewe unadai kuwa ni mtume? Akamwambia ndio. Sasa hebu tuambie, nani kama Isa, nani kama Yesu Kristo? Kwa sababu Yesu wakaanza kumsifu Yesu Kristo amekuja kimaajabu, hana baba, lakini Mungu alimleta tu kwa Mariamu akamzaa. Kwa hiyo huyu amekuja kimaajabu, kimiujiza. Nani kama huyu? Sisi tunaamini makubwa sana kupitia huyu mtoto, kupitia huyu. Unaona, wakasema pale, wakaanza kusema huyu ni mtoto wa Mungu mwenyewe, Mungu kamleta. Sasa wakazungumza, walipomaliza mtume ametulia. Wakati ametulia hajawajibu, Mungu anamtuma malaika Jibrili ama Gabrieli, anateremka katika kikao kile, anamwambia kul, waambie e Muhammad, inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, mfano huyu Yesu anayemzungumza ni mfano wa baba Adam. Khalaqahu min turabin, alimuumba kwa udongo, thumma qala lahu kun fayakun, kisha Mungu akamwambia kuwa Adam, akawa Adam. Walipoona ili swali limejibika, wakaona yale mengine yale sio mazito atayajibu, kama kajibu hii nzito, yale mengine hayatuli. Wakagawanyika grupu mbili, wengine wakasilimu, wengine wakasema tunarudi zetu, tuachie hapo hapo.
Wakarudi zao. Unanielewa vizuri? Tukio lingine ambalo kwamba limefanyika, sura ya 112 aya yake ya kwanza. Soma mwalimu.
112 aya ya kwanza.
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Sema. Hili ni tukio la pili. Sasa hili tukio ni tukio ambalo limetokea pale pale Maka kwao, kwa mtume alipozaliwa. Wale mabwana walimjaribu mtume katika njia nyingi, hata ukisoma hapo chini utapata maelezo hayo. Walimjaribu katika njia nyingi sana. Huyu Muhammadi anataka ukubwa, huyu Muhammadi anataka sifa, huyu Muhammadi anataka pesa, huyu Muhammadi anataka wake. Sasa wakajaribu kumjaribu, kama unataka mke sema tukupe, kama unataka mali sema tukupe, kama unataka sifa tutakupa cheo, kama unataka kile unataka Muhammad sema, lakini mambo kutuletea Mungu wako hapa wachana nayo Muhammadi. Nabii Muhammad akawaambia hapana, mimi sitaki sifa yoyote wala cheo. Mimi kile niliwaleteni muache kuabudu hii miungu yenu. Hao ni Waarabu wenzake, Waarabu wenzake ambao aliwakuta wakiabudu Mungu sampuli tatu. Unanielewa vizuri? Katika wale viongozi wa waungu wa sanamu walikuwa Mungu sanamu sampuli tatu, Lata, Uza na Manata. Hawa walikuwa ni miungu sanamu, wako pale pale katika Maka, alafu kuna vile viungu vingine vidogo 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 vidogo. Sasa Nabii Muhammad anaambiwa siuache huyo Mungu wako, tuko na Mungu yetu hapa. Wakamjaribu kila mbinu, ikashindikana. Iliposhindikana sasa, wakaona hapana, huyu bwana hebu tumwambieni atusifu Mungu wake. Wakamfuata wakamwambia, ya Muhammad, sif lana rabbaka, e Muhammad, tusifie Mungu wako. Sasa Muhammad hajazungumza chochote. Mungu anamtuma malaika Gabrieli, anamtuma, anamwambiaje? Kul, sema ewe Muhammad. Yani Muhammad aya zote zinazoshuka, aya zungumzeni kwanza. Unajua mkianza kuzungumza hamtanielewa ninachosema.
Huyu bwana amekuja amesema hajaelewa pale ukasema Qur'ani imeshuka kivipi vipi.
Nitamueleza.
Sawa.